Leo hii wanamwacha Mungu kwa sababu wanahangaikia mali ya dunia hii. Na tangu aanze kuhangaika, wengi wao hawajawahi kuleta majibu. Mazuri hawajawahi. Kwa nini? Mali ama utajiri. Kuna kitu hapa, kuna mali, kuna utajiri na kuna baraka. Unaelewa? Kuna mali, utajiri, mwingine anaambia hizo vitu ni kitu, hiyo ni kitu kimoja, na baraka. Sisi kama wana wa Mungu hatutafuti mali na hatutafuti tu vitu vingine, tunatafuta baraka. Na baraka zetu yapo kwa Mungu. Na baraka tukishapata, baraka sasa inakuja na inaanza kuzaa mali na utajiri. Na Biblia inasema baraka za Bwana hazichangamani na mateso. Kuna mtu anakona mali lakini akona mateso ambayo akikufunulia unasema kama ndio hivyo wacha ikae. Lakini kuna mtu amebarikiwa na sasa maisha yake inajikuza ikielekea katika utajiri na ukwasi na haina mateso. Ni mtu ambaye anamjua Mungu wake. Uliza wewe ndugu yangu, je, unamjua Mungu wako? Nilikwambia kanisani hautapigwa kofi. Muulize vizuri, je, unajua Mungu wako? Na sasa kama unamjua Mungu wako, muulize, kama unajua Mungu wako, je, nyinyi ni marafiki? Unajua kuna watu unaweza wajua lakini nyinyi si marafiki. Kuna hata wale ambao tunasabikia duniani lakini nyinyi si marafiki, lakini unamsabikia. Na kama ni wa mpira hata jazi yake unaweza nunua. Na jina imeandikwa, lakini jina ya huyu mtu imeandikwa hata humjui. Na kwanza yeye mwenyewe hakujui. Si ni kweli? Lakini Mungu hataki tu umjue. Mungu anataka uwe rafiki yake. Na nakuita every day, kuja ukue rafiki yangu. Hallelujah. Kwa hivyo nitaenda haraka haraka. Now, huyu Mungu kama yupo, ako na asili zake ama sifa yake. Sifa ya Mungu ya kwanza ambayo ni muhimu, tutaangalia pale ya kwamba yeye ni muumba. Amen. Yeye ni nani? Yeye ni muumba. Andika hiyo, alafu ni nini? Alafu ni hubiri dakika 3 tuende nyumbani. Hallelujah. Umejua tumechoka. Nimegundua. Unapata mtu hawezi omba. Mpaka unauliza, kwa nini huwezi omba? Sijisikii kuomba. Ujisikii kuomba? Seriously. Aje? Kuomba ni nini? By the way, kuomba ni nini? Ni mawasiliano, si ndio? Ni mawasiliano ambayo inazalisha uhusiano na Mungu, katikati yako na Mungu. So ukisema leo sihisi kuomba, sasa unamaanisha leo hii sisikii kuongea na Mungu. Unaipata vizuri? Leo inamaanisha leo hii ni kama ushirika wangu na Mungu, sitaki urafiki na Mungu leo. But what tunasema it's look like prayer ni kwa sababu ya mtu fulani. Prayer ni daraja inayokuunganisha wewe binadamu na Mungu katika mawasiliano na urafiki.
Kwa hivyo siku ambayo unasema hausikii kuomba na hujisikii kuomba, ni kama unasema haujisikii kuongea na Mungu, mawasiliano na yeye hautaki. Na kama hautaki mawasiliano na Mungu, wewe utaishi dunia gani na ni ya mwenyewe? Leo naona ni kama hiyo church sitaenda. Hiyo nilisema kwa first service. Naona kama sitaenda kwa sababu niko down. Let me ask you, kanisa ni ya nani? Ni ya pastor? Kanisa ni ya pastor? Kanisa ni madhabahu ya Mungu ambayo imewekwa kwa ajili yako wewe, kufanya Mungu apatane na wewe. Manake madhabahu ni sehemu inayounganisha binadamu na Mungu au miungu. Nataka uniunderstand. Madhabahu ambayo ndio sehemu ambayo watu wanafanya ibada inaunganisha, ni sehemu pa kuunganisha binadamu na Mungu ama miungu. Kwa nini nimetumia miungu? Kwa sababu hata watu wa Kingdom of Darkness wako na madhabahu yao, ninawaunganisha wao na mapepo yao na mashetani zao. Kwa hivyo the day utasema ya kwamba hata mimi hiyo kanisa sijisikii kwenda, by the way ni kwa ajili yako, itakuathiri wewe mwenyewe, kwa sababu unamaanisha hutaki kujiunganisha na Mungu leo hii. Na Biblia inasema Mungu anapenda wampendao. Sometimes anasema hivi, si ndio? In the Bible anapenda. Kwa hiyo siku utasema hutaki communication na yeye, hautaki kwenda kwa madhabahu ili muunganishwe na yeye, hiyo ni shauri yako. Yeye ataungana na wenye wanataka. Let me tell you, salvation, wokovu sio kitu kadogo vile tunavyofikiria. Ni kitu kubwa sana inayotuunganisha na Mungu. Kwa hivyo, our God is the creator. God is the creator of all things. Vitu vyote vimeumbwa na Mungu, vimefanywa na Mungu na zimetengenezwa na nani? Na Mungu. In the book of Genesis chapter 1, Biblia imetuambia vizuri, in the beginning, sio beginning ya Mungu, beginning ya kila kitu unachoona kwa macho yako. Manake ni yeye ndiye aliyeyaumba, aliyeyatengeneza. Natangaza Mungu aanze kutengeneza kitu ndani yako. Anza. Kama ni ushirika katikati yako na yeye, it is a problem. Yeye aliye na uwezo kuumba akuumbie hiyo roho ya ushirika na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni muumba. Yeye ni muumba. In the book of Revelation, Revelation chapter 4 verse 10 inatuambia vile ni muumba. Revelation chapter 4 verse 10, verse 11. Verse 11, sorry. Chapter 10 verse 6 pia in the book of Revelation. Yote inaonyesha vile Mungu ni muumba. Yeye ni zaidi ya upepo. Yeye ni zaidi ya kila roho unaitazama na kuangalia kwa macho yake. Yeye ndiye mkuu wa wakubwa. Haleluya. Ako na uwezo ya kuumba. Natangaza aumbe kitu ndani yako kwa jina la Yesu. Aumbe kitu ndani ya mumeo kwa jina la Yesu. Aumbe kitu ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu. Hicho kitu unachotazama na unapata ya kwamba imekosekana, Mungu aiumbe kwa jina la Yesu. Huyo ndio Mungu wetu. Huyo ndio Mungu wetu. Lakini watu wamedunisha Mungu cha kushangaza. Mpaka watu wanaona, mtu anaona Mungu hawezi kumpatia chakula. Mpaka mtu anasema Mungu anasaidia naye jisaidia. Ama hajasema kitu kama hiyo. Hujasikia mtu akisema hiyo? Wewe bwana, wewe ni wa wapi? Mungu anasaidia anayejisaidia. Hujasikia? Ama wewe hujaambia mtu? Wacha kusikia. Na wewe Yaani vibaya, si ndio? Huwa napea watu mfano. Ikiwa unatuma mtoto kubeba ile kiti kukuletea karibu na akabeba anakuletea, utaenda kumsaidia kubeba? Ako na uwezo kubeba na kuletea, utamsaidia kubeba? Utamsaidia kubeba? Si ako na uwezo kujisaidia kubeba? Kile ambacho utafanya, utaanza kumpigia makofi na kumsifia jinsi gani sasa anakomaa. Ehe, utafurahia. Amen. Bwana sifiwe. Lakini sasa lakini nakwaje kwa Mungu? Sisi tuko na uwezo kujisaidia, ndiye atusaidie. Oh my God. Oh my God. Hizi ndio inaitwangwa lugha tamu, lakini za shetani. Ina sound sweet but inatoka kwa shetani. Biblia inasema kisichowezekana kwa wanadamu, hiyo si imemshinda yeye, si ndio? Biblia inasema kisichowezekana kwa Mungu yawezekana. Kwa nini akuwezeshe hicho usichokiweza? Ni kwa sababu yeye ni Mungu. Wakati unaweza kufanya kitu kizuri, anafurahia, anasikia vizuri, anasema sasa kiumbe changu kimefika kwa nafasi ya kujielewa na kuanza kufanya mambo. Lakini wakati hauwezi, ndio Mungu anakuja kukusaidia. Sasa haya maswali za kipumbavu itutoke, maanake ni lugha za shetani imejipanga utamu ndani yetu. Hatuwezi vitu hata unaona tu kwa macho. Let me tell you, vile Mungu anaona sio vile tunaona. Na vile mtu aliokoka anaona mambo, haitakani aone vile watu wa dunia wanaona. Watu wakiona kwamba wewe huwezi, wewe unaona unaweza. Watu wakiona ya kwamba wewe umelemewa, unaona wewe ndio umeelemea hiyo situation. Are you getting what I'm saying? Usiangalie vile watu wa dunia wanavyoangalia. Kwa sababu gani? Aliye ndani yako unayemjua ni mkuu kushinda aliye duniani. Yes. Yaani unapata mama na atakuja kanisani kuabudu Mungu eti kwa sababu anataka kufua manguo. Huyo pia anatembea akisema anajua Mungu wake.